Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together 9? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kisikia ayeye kuolewa, utarudi nyumbani kutembea, kwa heri baba na mama kuonana na majaliwa. Kwa maana yake pia ukienda kuolewa kule lazima kuna matokeo. So unaambiwa ndoa ya Haji Manara imeweza kujibu. Ndoa ya Haji Manara jamani imeweza kujibu. Na siri hii aliyetuletea hapa ni Mange Kimambi, ameweza kufichua hilo. Bwana, ndoa ya Haji Manara imejibu. Ndoa ya Haji Manara imejibu. Mke mdogo jamani kaweza, inavyoonekana hapa, kaweza kupata mimba, amebeba mimba mke mdogo wa Haji Manara. Jamani, no. Mke mkubwa wa Haji Manara ambaye ni Ruby, inavyoonekana ni kuwa ana ujauzito. Unaona bwana, tunafahamu Haji Manara mwaka huu ameweza kuoa wanawake wawili. Kuna mmoja ambaye alimuoa kipindi cha Ramadhan, kuna mwingine pia ambaye alimuoa hapa juzi tu. Kwa hiyo maana yake sasa hivi ana wake wawili na mke mkubwa sasa ambaye ni mpole, mstaarabu, watu wanamsifu kwamba ni mzuri wa sura, ni mpole, mstaarabu, lakini pia ana sifa zote za wife material. Mke mkubwa ameweza kupata ujauzito. Na kuna picha hapa ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kuziposti hapa, ameweza kuzoom kwa kweli, na hapa ilikuwa ni kwenye harusi ya Petimani wa Kuache, ambapo Haji Manara alikuwa ameenda na wake zake wote wawili, Rushaina pamoja na Ruby. Na hapa Ruby bwana katika kamvazi kake kala ambako alikuwa amekavaa, ukikazoom hapo kwa karibu unaona kabisa ndoa imejibu. Manake Haji Manara bwana sasa hivi kumbe ana mtoto tumboni kijacho. Unaona bwana. Sasa hapa Mange Kimambi tu akaja akasema, du, Manara jamani acheleweshi, mke mkubwa ndoa imejibu. Mke mkubwa ndoa imejibu. Akaja akasema mtu asishibe jamani, kwa sababu kwamba mbona nilishawaambia toka last month kuwa mkewe ana mimba. Huyu ni Mange Kimambi amekuja kucomment hapa, kwa kwenye page, kwenye app yake huku huku, kwa sababu hiki ni kipengele kingine. Kwa hiyo Mange Kimambi ameingia hapa na kucomment, anasema mbona nishawahi kuambia jamani kuwa ana mkewe mkubwa na mimba. Kwa sababu kwamba hiki ni kitambi cha kaandika matusi, kwa sababu kwamba Manara alipoenda bungeni na huyo mke mdogo, kwamba Manara alipoenda bungeni na huyo mke mdogo, si wewe ndio ulituambia anafanya vibaya na mke mkubwa tayari ana mimba, au umesahau kuwa uliwahi kutuambia hivyo? Anasema sasa mbona unashangaa na kutuuliza wakati ulituambia mwenyewe kuwa huyo mke mdogo ana mimba, mke mkubwa ana mimba. Kwa sababu kwamba wanaume ni viumbe wenye huruma sana kabisa, halafu anataka kufanikiwa kwenye maisha, hata kama dini nakubali, ila Mungu katupa akili za kufikiri wenyewe. Anasema kupambanua mambo na kuyajua kiundani. Alijua kabisa mke wake ana mimba, wai aende akoe ili kumuumiza katika hiyo hali. Anasema kwamba kwa nini asingesubiri hata azae kwanza jamani, imeniuma mno. Kwa sababu kwamba wakati mwenzie anaolewa juzi juzi kati hapo Clouds FM walisema mke mkubwa alikuwa ana mimba ya miezi miwili. So probably mpaka sasa nadhani itakuwa ni mimba ya around 4 months. Anasema so you are right, she is expecting a baby. Say, sasa kwamba mimba hiyo, kwa sababu kwamba atakuwa fala sana. Yani mimi ningekuwa yeye sizai hata kwa AK 45. Unaona bwana. Lakini pia jamani, watu wameweza kumkanga hapa Haji Manara. Watu wanatoa vitu asivyovipenda, lakini vitu ambavyo pia wanavipenda kutoka kwa Haji Manara. Kama huyu hapa anasema huyu anavyopenda kubadilisha menu, mpeni miaka miwili atakuwa kashaacha mmoja hapo na kuoa mwingine. Bugatti, hebu safari hii mtulize eti mtulize huyo kifimbo cheza wako bwana. Kaa na wake zako, wacha kuangalia angalia vipochi huko nje. Vipochi vipya kila kukicha vinazaliwa. Jitahidi sana kulizika na ulichokuwa nacho. Una wake wazuri tu Haji Manara, wake wawili wazuri mno.
Kama ulikuwa unatafuta housewife umepata kwa mke mkubwa. Kama ulikuwa unatafuta msemaji umepata kwa mke mdogo. Unatafuta nini kingine Haji Manara? Anasema hebu mtulize kwa haraka sana huyo kifimbo cheza wako bwana. So huyu hapa yeye anasema kuwa Haji Manara bwana inatakiwa atulie, aache tena zile mambo za kubadilisha badilisha wanawake na nini. Lakini Haji Manara alisema majina ya RR, Ruby, Rushaina, akasema majina kidogo yanamuaffect sana bwana. Yana shida kwake. Kwa hiyo na Haji Manara anasema pia akipata mwanamke manake wa RR anaweza akamweka tena ndani. Manake hapo tutegemee kupata RR mwingine sijui nani sasa hapo. Lakini pia akasema kuwa nafasi bado yeye zinaruhusu kutokana na dini yake, yani nafasi bado zipo mbili. Kwa hiyo mwanamke yoyote akipatikana tena, Haji Manara anasema yeye anaoa. Mamake pia alisema of course Haji Manara bwana atoshe sasa, kwa sababu mamake anadai ana ndoa kama tano, zote tatu kazivunja kabaki za mbili. Kwa hiyo manake Haji Manara bwana, mama mzazi anasema bwana, ningependa iwe ya mwisho, yani asioe tena kwa sababu sasa do this is too much. Mswati kweli kweli. Mwingine akaja akasema Bugatti kama Bugatti, hakuna wa kukupangia maisha wala kukuhukumu. Ishi vile utakavyo kama hakuna kesho. Maisha ni mafupi sana, raha jipe mwenyewe. Asiyekupenda akajitundike. Yakaja akasema hana baya Bugatti. Yakaja akasema ana uwezo sana huyu baba, ila hajui kuheshimu watu. Ego inamponza. Anahisi anajua kila kitu na hataki kukosolewa. Hamna asiyekosea. Kuhusu wake yeye aowe tu. Tena anapata wadada wazuri kweli kweli, mashallah. Lakini aishi pia kwa kusikiliza watu wengine. Yakaja akasema huyu mtu ana huruma sana na wanawake. Kwa sababu kwamba mimi nachukia anavooa na kuacha. Kwa sababu kwamba sipendi anavyoa kila siku. Yakaja akasema anioe mimi niwe mke wake wa tatu. Watu wanazungumzia sana bwana swala la kuoa. Bugatti inavyoonekana ni kuwa kawateka watu kutokana na issue nzima ya kuoa. Sababu watu wanaizungumzia sana hiyo. Kwa sababu kwamba ana nyota nzuri sana, inawaka sana. Inanikumbusha enzi za Binti Sepetu alikuwa ni hivi. Events bila kualikwa yeye haijatiki. Yaani enzi hizo ukiwa na tukio unaweza au unawaza utampataje Wema Sepetu. Ila siku hizi issue ni ya kwamba issue ni kumpata Manara. Basi unaona kama kaja rahisi. Namkubali sana Haji Manara. Anajua kutumia fursa zake vizuri. Anaingiza mikwanja mirefu, sio kutumia sifa za sio kutumika kwa sifa za kijinga. Yakaja akasema tunamzungumzia Haji Manara hapa mzee, na sio Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anaongea sana bwana kama mwanamke na anatakiwa kusafisha meno yake kama akipata pesa. Anasema kwamba kwa sasa hivi najua ana pesa ndio maana ana pretend, lakini ni chawa tu. Yakaja akasema hana baya baba wa watu bwana. Sasa kwamba kawakomoa Simba walitaka kumshusha, lakini ndo hivyo, kwanza anapaa. Atulie na wake zake, aache kubadili badili kama cheap apparatus, okay. Kwa sababu kwamba tatizo huyo mwamba anaropoka ropoka sana. Hicho kitu ndicho namuomba aache. Kwa sababu kwamba ninacheka sana baada ya kumkanga watu wanaanza kumsifia. Watu wanashindwa kumkanga wanaanza kumsifia sifia Haji Manara. Hizo ni baadhi ya comment za watu jamani. Waweza kudondosha hapa. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.